Naam, huenda viwanda vya kusaga miwa katika kaunti ya Busia vikafungwa kutokana na uhaba wa miwa. Haya yameibuliwa na wamiliki wa viwanda hivyo ambao wamelalamikia ushindani mbaya unaochangia uhaba huo pamoja na wizi wa zao hilo shambani. Wamiliki hao wamesisitiza kuwa iwapo hali hii itasalia hivyo, hawatakuwa na budi ila kufunga viwanda vyao ili kuepuka hasara, huku wakulima wakitaka idara husika za serikali kuwajibikia ama kuwajibika kuepuka hatma hiyo.
Na in January inafaa watoto waende secondary, kuna watoto inafaa waende college, watoto sasa watatoa wapi pesa?
Mimi kile kinanipea wasiwasi, nasikia ati wanataka kufunga viwanda vya miwa Olepito na Busia Sugar. Na hii viwanda ndi inafanya sisi tunang'ara, hii viwanda ndi inafanya sisi tunakula.
We have an outstanding with farmers over 400 million shillings, which cane has disappeared in the field. This is not a small investment, and you won't expect that miller to survive in the industry when he is losing his investment.
In the near future, where probably both upper and western region will have to close for not 3 months, probably 6 months. So it is just a kind request to the millers that let us self-regulate.
Tunataka mkulima, kila kampuni ikate miwa ambayo imelima.
Afunga mosi mbaya, mosi yenye watoto wataiba, mosi yenye wasichana watapewanga hata shilingi 10 na wanachukua, kwa sababu sisi hatutakuwa na pesa. Naomba msifunge viwanda.
And they don't only poach, but they go as far as enticing farmers to give them even the cane that is not mature.